Na umezidi umalaya.
Mimi ni malaya? Hey. Yaani mimi wachawi mnaniita malaya. Mimi nalazwa nje mnaniita malaya. Kweli kweli, haki ya Mungu, kweli ni haki.
Wewe jamaa. Wasieni. Nahangaika na huyu malaya huyu. Yaani huyu na wenzake wawili.
Sasa sikiliza, mimi nimelazwa nje mnaniita malaya.
Yaani kati ya watu ambao siwezi kuamini ni wewe na Kubeja.
Sasa inafuata zamu yako. Yaani kama mtaki kunisikiliza, hili swala na nyinyi litawatokea. Lazima ulazwe nje. Mnipeleke kwa mganga jamani.
Kunywa maji.
Jamani, mimi nalazwa nje.
Wachawi wapo, hilo unajua. Wanafiki wapo, hilo unajua.
Nilichotaka kukuambia jana ni kuhusiana na nyama zilizoingia hapa kijijini kwetu.
Nyama? Nyama gani?
Ngoja nitumie lugha nyepesi ili uweze kunielewa. Jana kuna wageni wengi hapa wameingia. Kwa hiyo unaweza kuendako kuangalia yupi anafaa kwa matumizi yetu. Mimi usiku nilienda, niliwavuruga, niliwavuruga, wengine nikawalaza nje. Halafu nilidhani nitapata ugumu wa kuingia pale, kumbe hawana lolote, ni wepesi tu.
Ulikwenda peke yako huko?
Ndiyo, nilienda peke yangu.
Usiku tutakuwa na kikao na wakubwa zetu. Tutapataje muda wa kwenda huko?
Tukimaliza kikao lazima twende, hata kama wakiwa wameshaamka, lazima twende.
Sawa, nakusikiliza wewe.
Poa. Kwanza nashukuru kabisa kwa kuitikia wito wangu. Nimekutafuta sana.
Lakini kilichonileta kwako hapa nadhani unakijua hata wewe pia.
Ndiyo, nakijua.
Mimi hapa nilikuwa nahitaji kuwa na, yani nimetokea kukupenda sana.
Kweli?
Ya, ndio maana unaniona niko hapa.
Hiyo tu unanidanganya.
Siwezi nikakudanganya. Kuhusu kukudanganya hilo usiwaze kabisa, hata usilifikirie. Mimi siwezi nikakudanganya mtoto mzuri kama wewe.
Maana nyie vijana wa mjini hamueleweki. Na sasa hivi kanidanganya danganya, ukija kuondoka unaondoka tu na niache mimi hata kuniaga hamna.
Na nakuahidi nitakupeleka mjini kule ninakoishi mimi, tukaishi wote.
Kweli? Mimi nimekubali. Usije ukanidanganya tu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo kutoka kwako.
Kweli utanipeleka mjini? Maana huku subiri tu umeenda shamba. Lakini nyie huku mimi nasikia geti mnakunywa tena chai. Lakini sisi huku ni uji tu na maziwa basi.
Kuhusu chai usiwaze. Au ni mambo madogo madogo sana, ukishafika kule utaenjoy.
Eh, kweli? Tafurahi mno hiyo siku ikifika. Lini sasa tunaenda?
Kuhusu kuondoka, subiri mambo yangu yakae sawa, nikitoka hapa nitaangalia ratiba, then nitakujulisha siku tunaondoka. Yaani wewe kiufupi kaa comfortable muda wote tunaondoka. Lakini sasa jana si uliniambia hauna simu? Na zawadi yako.
Zawadi gani?
Nimekuletea simu.
Wewe? Unanidanganya tu.
Kweli tena nimekuletea simu. Yenyewe ndo kama hii hapa hivi. Simu yenyewe ndo hii hapa.
Ya kwangu mimi?
Umefurahi eh?
Ya kwangu kabisa mimi?
Ya, kuanzia leo hiyo ni simu yako. Tumia, sawa? Kwa mfano ukitaka kupiga unaangalia hapa kama iko kwenye password unatoa, ila unaona hii hapa haina password, sawa? Kwa hiyo unatoa. Ukitaka kupiga unaingia hapa.
Hapa kuna namba yangu tu peke yangu. Kwa hiyo jitahidi sana wewe unanicheki.
Kumbe ni virahisi hivi?
Rahisi sana.
Hey, watanikoma. Haya, mimi nienda nyumbani. Nikapike.
Basi haina noma, mimi naweza nikakuacha ukaenda, ila sasa zingatia muda, jioni nahitaji tukutane.
Haya, utanipigia simu.
Usiwaze.
Haya.
Tamaa, oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, kipode utajipata. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, kipode utajipata. Wachawi wapo, hilo unajua. Wanafiki wapo, hilo unajua. Waongo wapo, hilo unajua. Usiwape chansi wakakusumbua. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa.
Awi. Wow. Sasa tusikilize. Mbona mjatoa mabegi?
Joram.
Naam.
Kuna shida kidogo.
Shida gani?
Jana Kali alisema amelala nje. Alafu na leo Biba hayupo. Na ndo kitu kilichotufanya tusitoe mabegi.
Sasa mbona na Zena na Shauriani hawapo?
Nini?
Ndiyo hawapo.
Kwa hiyo hamkulala nao ndani?
Hapana, usiku walikuwepo, tumelala nao, lakini tumeamka asubuhi hawapo.
Kali.
Naam.
Ulipolala jana unapakumbuka?
Inapakumbuka, napakumbuka. Lakini teacher, mimi ile siku tumefika hapa nililala ndani nikaamkia msituni. Umeona? Nikafika hapa nikawaeleza. Tena ikawa kama nimeleta vichekesho comedy. Watu wazima wote meno 32 nje mkaanza kuchekelea. Sasa hao wametimiza kale kamsemo kwa wahenga. Unapoona cheka, waga ni mnafiki. Wewe chekelea tu. Malipo ni hapa hapa duniani. Msidhani tunalipana hela, ndo hayo malipo. Mlichekelea, subiri na nyoa razo msituni.
Jamani, hatuna muda wa kupoteza.
Labda tuangalie simu ya Biba humu ndani itakuwa imo.
Tumeangalia simu ya Biba imo ndani. Kwa hiyo tuchukue namba za hawa wasichana ambao hawapo tuwapigie tujue walipo.
Dada simu yake ameacha.
Hata Shauriani simu yake imo ndani, yaani simu zote zipo ndani.
Sasa nisikilize. Nisikilizeni wote, sawa? Hapa watu ambao wa muhimu kabisa walikuwa wanatakiwa kuanza kwenye sini. Alikuwepo Biba, alikuwepo Shaurian, alikuwepo Zena. Sawa? Sasa na hao wengine wanafuata kama mwenyekiti, kuna Mudi, Megejiwa. Unaona? Sasa nikiangalia sasa hivi jua ni kali. Mnaonaje yani tufanye utaratibu wa kugawanya makundi tu mawili, wengine waende na Kali, afu wengine mnifate mimi. Ili hao waende hivi na sisi twende hivi. Tuwatafute, tupeane kama dakika 10 au dakika 5 au tufanye tu nusu saa nzima. Mnaonaje nusu saa nzima afu tuwe tumefika hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Ah, fanyeni hivyo basi. Ngoja na.
Jamani, nisubirieni nibadilishe nguo chap chap basi eti.
Wewe vipi wewe? Wewe siuende hivyo kwenye matatizo kama hayo kwani.
Basi twendeni.
Wewe vipi?
Oya, nyewe subirieni ambao tunaenda na mimi msubiri. Wengine mwende hivi. Wengine tutapita huko.
Ah, mimi naenda na Joram. Mimi naenda na Joram basi niache. Nilazimishe.
Wewe uende, uende naye. Wakati maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, hode utajipata. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, hode utajipata. Wachawi wapo, hilo unajua. Wanafiki wapo, hilo unajua. Waongo wapo, hilo unajua. Usiwape chansi wakakusumbua. Kila jambo.
Sisi unavyotuona hapa sisi ni wasanii. Tumetokea mjini, tumekuja hapa kijijini, tumekuja kushuti movie. Lakini sasa kuna tafani imetokea, kuna wenzetu wawili wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hapa ndipo tumewasakua toka asubuhi mpaka jioni na mpaka unavyotuona hapa hatujawapata. Sisi unaweza kuwa umetuonea.
Wewe sio wawili, ni watatu. Mbona wakimu mtaji? Au kwa sababu una bifu naye?
Sikilize wewe, watatu achana naye.
Bwana mdogo ni hivi, wapo watatu. Labda unaweza kuwa umewaona.
Sasa mbona mbishana nyewe kwa nyie? Nyewe mnatafuta watu afu mnaanza kubishana nyewe kwa nyie.
Oa. Stende.
Ah, mimi kuhusu hao wasanii sijawaona. Labda mwende huko mbele mbele kule mkaulizie, mnaweza kukutana nao.
Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa.
Nyewe mtakuwa mmetokea mjini.
Yeah.
Sawa.
Na kuna tatizo kidogo, kuna ndugu zetu tunawatafuta, labda mtakuwa mmewaona.
Ila nakumbuka jana, ilikuwa jana eti kuna mabinti watatu tuliwaona walikuwa wageni katika hichi kijiji.
Yes, jana.
Ilikuwa jana?
Ilikuwa jana, walikuwa watatu.
Hao mnaowatafuta wakoje?
Kuna wa kike wawili na wa kiume mmoja.
Hamna, hatujawaona.
Kwa sababu wale sisi tuliona kwa jana, lakini kwa leo hatujakutana na mtu yeyote.
Ya kuwasaidia. Nyie piteni hivi, kuja kufika huko center, nenda mtawaona.
Basi asante.
Wape chansi watakusumbua. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa.
Bwana brother, samahani kwa kusumbua.
Haina shida.
Si unavyoona hivi sisi ni wasanii. Tumetokea mjini, tumekuja hapa kijijini kwa lengo la kushuti. Lakini sasa kuna tafrani moja imetokea. Kuna wenzetu wawili wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha yani. Wenyewe tumewasakua kila kona hatujawapata. Ndio tumekuona wewe hapo unatoa toa kuni hapo. Tumeona tukuulizie, pengine labda utakuwa umeshawaona. Ni mabinti wawili wa kike. Moja white white fulani hivi mzuri mzuri, alafu mwingine maji ya kunde. Si utakuwa umewaona?
Ase mimi sema ukweli, toka jana napita pita kwenye kazi zangu zile za hapa na pale, sijaona watu aise. Da.
Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa.